Katika taasisi nimewahi kutumia lugha ngumu kidogo, ilikuwa VETA, lakini nawaelewa. Kwanza nashukuru kwamba huu mradi umeandaliwa, unaitwa mradi wa Vocational Pathways to Sustainable Critical Raw Materials in Tanzania, ambao una fedha zinatosha kuwapeleka na kununua vifaa. Kwa huo ndio mwendo ambao tungependa tuone tunaenda nao. Sasa kinachofanyika ni katika mwendelezo ule ule wa ule mpango ambao tuliozindua wa kuunganisha vyuo na waajiri. Mnakumbuka rais wetu, na ile napenda kulisema sana. Unajua aliapa, nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 3, kitu kama hicho. 18, 19, mwezi wa 3, 2021. Lakini mwezi wa 4 tarehe 6 Ikulu pale alisema na aliahidi wa Tanzania tutapitia sera yetu ya elimu na mafunzo ya 2014, na vile vile tutapitia mitaala yetu kuhakikisha kwamba elimu tunayotoa kweli na manufaa, ina muunganiko mzuri na soko la ajira. Wakati ule anazindua kampeni pale Kawe alisema ndani ya siku 100 lazima kuwe na mpango wa kuunganisha vyuo na waajiri, kuhakikisha kwamba unaposoma chuoni wanaenda wanaangalia waajiri wanahitaji nini. Sio tukufundishe vitu hapo, ukimaliza unaomba kazi wanakuangalia umetoka wapi tena, tuanze kukufundisha upya. Kwa hiyo hiki kinachofanyika kwa namna fulani ndio hicho, kuangalia wanaohitaji sekta ya madini. Ndio maana nimefurahi sana kumuona katibu wa Chemba, na tuwe tunakaa tufanye kazi pamoja, kwamba wao wanajua wanahitaji nini. Sasa sisi hatuwezi huku chuoni, sisi tunafundisha tu mradi, afu ukitoka wanaanza kusema hawa wamefundishwa wapi? Mwanze kuwa retrain tena, tunaongeza gharama ya kutrain. Kwa huu ni utekelezaji wa maelekezo ya rais wetu kuhakikisha kwamba tunafanya na tukidhi mahitaji yao, na ili tukidhi lazima tutafute walio bora waliotutangulia. Na imeandikwa sijui kwenye hadithi sijui Korani sikumbuki, lakini ningeweza kuambia Kiarabu ningekumbuka ile aya ningesema Kiarabu mwenyewe. Lakini nasema tafuteni elimu hata China, sio hata Finland manake. Kwa hiyo mnaenda Finland kwenda kutafuta ujuzi, kuhakikisha kwamba kile kinachofundishwa na VETA kinakidhi mahitaji ya sekta ya madini vizuri kwa uzuri. Na ni swala la ubora wa elimu. Tutoe elimu bora, kwa sababu uzembe uzembe wa kusimamia au kuogopa au kulindana kutasababisha tuharibu nchi yetu, alafu wenzetu wanasonga mbele. Kwa hiyo daktari, mimi nakuelewa na wizara inakuelewa na serikali inakuelewa, na ndio maana na wewe umemuelewa Anthony kwamba anachofanya ni kile kile ambacho nyie kama NACTVET mnakisimamia. Tunafurahi sana. Kwa safari hii ya kwenda Finland ni ya kuongeza ubora. Nyie ni wakufunzi tayari, mnachofanya kule mnaenda kuongeza ujuzi, kuangalia. Na waombeni, nendeni mkafungue macho, jiongezeni. Najua mtaala mnatengeneza, na mtaala tunapenda itengenezwe na waajiri, na hilo mnafanya. Juzi mmefanya na naibu waziri, tena ndio champion wetu wa VETA sasa hivi. Mmesaini mkataba na wale wanaotengeneza aluminium profile kwa ajili ya kutengeneza madirisha, wanajua kinahitajika nini. Sio mtu ametoka chuo kikuu anafundisha VETA ajue, lazima tujue ile unakunjaje, unaweka nini. Mmesaini mtaala, mnatengeneza kwa kushirikiana nao, utakuja kwa dada yetu hapa ataangalia, na huku mkimaliza mtaala unakuja huku, lakini si anaona mnachofanya, si anaona mnashirikisha, haitochelewa kwake, itakamilika. Sasa mkishamaliza mafunzo, naamini sio mwisho. Hivi elimu ina mwisho? Ehe. Naamini kila fursa ikipatikana tuendelee kunoana, tujifunze, ili baadaye watu waje wajifunze hapa. Huu mradi nimeambiwa utanunua vifaa na focus kubwa itakuwa Geita na Mwanza, maeneo yenye madini. Kwa vifaa namba 1 Geita, Mwanza, halafu mengine mtaangalia kulingana na availability ya madini ambayo yanatakiwa kufanya kazi. Msambaze hizo fursa, kwa sababu ingesaidia sana watoto waliomaliza maliza shule pale wakosa kosa kazi, wanaona migodi pale, wasome ili waende wakasaidia. Wasipoweza waende Kongo wakachume dola, waende Ghana wapige dola. Ukiwa na ujuzi, dunia ni uwanja wa ajira.
Sisi kama VETA tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kuona kwamba majukumu haya ya utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa VETA Ni majukumu ambayo yanatuhitaji tuweze kutekeleza shughuli hii kwa misingi mipana, kwa misingi ya kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanapata ujuzi ule unaostahili na ule unaohitajika kulingana na mahitaji ya kiuchumi, lakini pia na mahitaji ya soko la ajira. Tupo katika utekelezaji wa mradi wa Vocational Pathway to Sustainable Critical Raw Minerals in Tanzania. Mradi huu ni wa kimkakati ambao unalenga kuimarisha mafunzo na utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuendana na mahitaji ya soko la ajira katika sekta ya madini. Ni mradi ambao unaenda kujikita katika kuhakikisha kwamba sekta yetu hii ya madini kama ilivyotoka kuelezewa ina mahitaji makubwa ya wataalamu, na wataalamu hao wanatakiwa wapatikane hapa nchini na ni Watanzania ambao wakipewa uwezo wana uwezo wa kwenda kutekeleza na kufanya hizi shughuli. Ni kuhakikisha kwamba wakufunzi hao wetu wanavyokwenda huko wanapata ujuzi na wakirejea waweze kuusambaza ujuzi huu. Tunao wenzetu kama wa GTK ni wataalamu kwenye maeneo haya ya madini ambao utaalamu wao unaenda kutumika kutusaidia kuweza kujua ni vitu gani tunatakiwa tuweze kuvifundisha, lakini tuweze kuwapata Watanzania watakaoenda kushiriki katika sekta hii ya madini.
Kwa niaba ya walimu wote 25 tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi thabiti na maono ya mbali katika kuendeleza mafunzo ya ufundi stadi ili kuhakikisha vijana wa Tanzania wanapata ujuzi unaokidhi mahitaji ya soko na ajira. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuweka mazingira wezeshi kupitia sera na miongozo mbalimbali inayolenga kuimarisha mashirikiano na wadau wa ndani na nje ya nchi katika kusimamia na kuratibu utolewaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kupitia programu hii, wakufunzi tutajengewa uwezo katika maeneo yafuatayo: uchimbaji wa kisasa wa madini, open pit na underground mining, teknolojia za kisasa kama digital mining, automation na simulators, usalama, afya na mazingira katika migodi na uendeshaji wa mitambo mbalimbali inayotumika katika uchimbaji wa madini.